Wadau, mambo vipi? Natumai uko poa. Niulize aje, we kama tu youth pale umetulia, umemaliza skuli yako, maybe ni form 4, yeah, ama umemaliza campus, sijui kaa chini huwa unafikiria nini? Ama huwa unafikiria kuchukua hatua gani next? We kaa youth tu, hebu nipe comment yako pale chini kwa comment section pale tu. We kama youth ukiwa umetulia tu zako pale, unajua hesabu zako huwa ni gani? Yani hesabu zako tu umetulia pale huwa ni gani? Nangoja comment yako pale chini kwa comment section pale. Meanwhile tukingojea comment pale, ukifikiria we kama youth unafikiria nini? Kuna seme party chama atusemaje nini bana, yeah, inajiita Kenya Youth Federation. Kenya Youth Federation kwa ufupi inaitwa KYF. KYF, sijui kama umeisikia KYF ni yani ni Kenya Youth Federation. Kumbuka saizi ni time ya mayouth kufanya nini? Kushine. Unafaa ujue hivyo. Sasa ni time ya mayouth kushine at any place uko pale, usikae tu pale juu ni youth. Hapana, sasa ni time ya youth kufanya nini? Kushine. So Kenya Youth Federation KYF imekuja na plan ambayo ni poa sana, sawa, ambayo inapea youth chance ama ni nafasi ambayo ni poa sana. Wewe kama youth ambayo umejitokeza, at least umeona mwanga kidogo mahali. So Kenya Youth Federation imetoa nafasi kwa any youth. Of course inaenda na ward but ni national, sawa, ni national, so iko kila mahali. So kwa mfano kuna boy anaitwa nani? Anaitwa Fred Mcheke aka Fred, anaitwa Fred Mcheke aka akiwa anaitwa the Game Changer 254. The Game Changer 254, huyu ni designer. The designer ni designer stylish, yani stylish designer. Ukitaka kupiga look unapiga naye na Fred Mcheke aka anaitwa nani? The Game Changer. So The Game Changer ama Fred Mcheke pia ameweza kuwa pale kwa nominated kwa wale youth ambao wanachaguliwa. Itakuwa Friday, asubuhi. Friday asubuhi kuna link iko pale itatumwa kesho asubuhi. So pia anatafuta vote kwa youth pia. Ye ni stylish na pia ni mfanyabiashara. Umejua voting ina happen kila place. Unaweza kuwa kwa kaunti yoyote tu ile, iwe Mombasa, iwe Nairobi, iwe Kisumu, iwe Kakamega, as long as bana umepata hii direction, kuna link, una click hiyo link, kuna nominees pale. Jina yake inaitwa Freddy Mcheke, Freddy Mcheke. Yeah, Freddy Mcheke iko pale. Yeah, I cost anything, I cost nothing, ina cost kabisa. Hautaulizwa shilingi moja, hauta shilingi sijui shilingi 10 za kuvote, hakuna 10 bob ya kuvote. So huwa unavotia Freddy Mcheke pale kama youth representative. By then youth representative, Freddy Mcheke ni youth representative wa Kenya, sawa, Kenya mzima, but ukienda kwa ward pale ni Amwathi ward, Amwathi ward, Amwathi ward, ni youth wa Amwathi ward, but sasa ana represent Kenya mzima. So huyu nimekwambia huyu ni designer, at least ako na position already, anatafuta at least ameona mbele. So the good thing of Fred Mcheke is that connection ako poa sana upande wa connection, youth empowerment and mentorship. Upande wa mentorship nimekwambia ni mfanya biashara na pia ni stylish na ni content creator pia. So upande wa stylish ako poa, mentorship ako poa, youth empowerment ako poa sana. Hizi ni vitu ambazo tu kama youth pia inafaa ukuwe nazo, na kama una Fred Mcheke anakuunganisha nazo. Kama una connection maybe ya kazi, una connection maybe ya youth empowerment ya ana connect nayo, na pia mentorship anakumentor, unataka kumentor nini pale hivyo, Utampata. Then pia kuna different field of hustle. Pia hustle ako poa sana, atakumentor kwa hustle, different field of hustle. Pia kuna accountability to youth resources. Sawa, hiyo ni kali sana, accountability to youth resources. So we kama youth uko pale, uko na maybe uko na plan maybe ama una plan, unataka mtu akusaidia ku mentorship, please. Kesho asubuhi ama leo asubuhi tunavotia Fred Mcheke. Kuna link iko pale, utaclick hiyo link tu itakupeleka hadi kwa nominees. Kuna Fred Mcheke pale, ward ikiwa Amwathi ward, Amwathi ward. Tarehe 27 kesho Friday asubuhi tunaanza kazi. Sawa? Kesho asubuhi tunaanza kazi ya kuvote. Anyway, unaweza mpigia Fred Mcheke kwa 0722 94, sawa? 0722 94 alafu 69 53. So hii namba utaipata pale kwa screen. So we kama youth, sijui unafikiria, wewe unafikiria nini pale kama umetulia? Kama umetulia tu. So Fred Mcheke ako hapa, atakumentor, then atakuconnect na different field of hustles pale nje, na of course youth empowerment pia na connection kadhaa. So asubuhi tunaanza na link, of course tupeleke Freddy mbele, sawa, atusaidie pale na ma connection nini na nini pale hivyo. Anyway, nimekuwa Miti Simon, ni mimi wako Miti Simon, na pia unaweza nipate pale kwa YouTube, IG, all social media anajulikana kama Miti Simon, at Miti Simon, IG ndio @SimonMiti. Sawa, nawapenda sana na Mungu awabariki. Asante.